Mkoa unaojiendesha wa Tibet ulioko kusini magharibi mwa China umeshuhudia mafanikio makubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii tangu ulipofanyika mkutano wa 18 wa chama cha kikomunisti cha China CPC mwaka 2012 na kufungua ukurasa mpya wa maendeleo ya hali ya juu. Hii ni kutokana na msaada mkubwa na juhudi zinazotolewa na serikali kuu na serikali za mikoa mingine.
Vikundi vya wafanyakazi kutoka mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China vimewekeza zaidi ya yuan milioni 90 ambazo ni kama dola za Kimarekani milioni 13.26 katika kujenga eneo la maonyesho la kitaifa la kilimo cha kisasa la mji wa Kaina, kaunti ya Chushui katika jiji la Lhasa, ambalo linaundwa na warsha za usindikaji wa waridi, warsha za usindikaji wa mvinyo na mashamba yenye vitalu 136 ya ufanisi wa hali ya juu. Eneo hilo kwa sasa linaajiri wanakijiji 1200.
Kwa sasa nina wafanyikazi watano wa viwanda na wameajiriwa kutambua magonjwa ya matikitiki maji na kufanya kazi ya kuzuia wadudu na magonjwa na matibabu na udhibiti wa joto.
Kutokana na uungwaji mkono na washirika wake, Tibet imeendeleza sekta kadhaa zenye sifa za ndani na faida linganishi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kama vile kilimo na ufugaji, sekta ya usindikaji wa bidhaa za kilimo, sekta ya kazi za mikono na utalii wa vijijini, ambazo zimesaidia takriban watu 200,300 kujiondoa katika umaskini na kukuza ukuaji wa uchumi wa ndani. Ili kuboresha maisha ya watu, China pia imetuma maelfu ya wataalamu wa matibabu na elimu mkoani Tibet kwa mfululizo tangu kuzinduliwa kwa mpango jumuishi wa huduma za afya na elimu kwa eneo hilo na kusaidia sekta hizo mbili kupiga hatua kubwa. Tangu mkutano mkuu wa taifa wa 18 wa CPC, serikali kuu, mikoa na miji 17 kote nchini China pamoja na mashirika yanayosimamiwa na serikali kuu yametoa kipaumbele kwa mpango wa kutoa msaada kwa Tibet na wafanyakazi 8153 kutumwa katika mkoa huo kutoa msaada katika nyanja mbalimbali kama vile uchumi, maendeleo ya watu na utamaduni. Katika mwongo mmoja uliopita, miradi 6302 ya misaada imetekelezwa katika mkoa huo huku uwekezaji wa jumla ukifikia hadi yuan bilioni 53.6 sawa na dola za Kimarekani bilioni 7.9 na kuifanya Tibet kuwa na mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja katika uchumi, jamii, elimu, matibabu na ujenzi wa miundombinu.